Lakini mimi nimetoka pale kwa mchungaji wangu Paulo Mwampamba, kanisa la Yeriko. Ninamtumikia Mungu kwa njia ya utume, ndiyo niliyoitiwa. Haleluya. Kwa hiyo usije ukashangaa sana, ibada hii inakuwa ya tofauti kidogo na jinsi mlivyoizoea. Haleluya. Kwa hiyo ni ibada ya kufunguliwa. Siku ya sikukuu ni siku ya kufunguliwa. Tunahitaji kuona watu wakivuka walipokwama. Tunahitaji kuona watu wana furaha mahali walipo na huzuni. Tunahitaji kuona watu wakifaulu ambapo wanafeli. Tunahitaji kuona wakitoka gizani walioko gizani wakienda kwenye nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimefanikiwa kuhubiri mikutano ya nje ya nchi na ndani ya nchi, mikoa tofauti na wilaya tofauti na vijiji tofauti bila kupumzika. Haleluya. Sipumziki, sikubali mwezi upite bila kufanya kitu kwa Mungu. Nahitaji watu wa kunifuata hapa kwamba Mungu anasema unawaona hao ni kazi uliyonituma, unawaona hao ni kazi uliyonituma, unaona hao ni kazi uliyonituma. Sikubali kulala. Nilipopata mwaliko kuja hapa, nikasemeshwa vitu vingi mahali hapa, lakini nikiwa hapa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho naomba wewe mwandishi utajua jinsi tutakavyotengeneza vizuri na waombee. Kuna vitu ambavyo vimefichwa machoni kuviona mpaka aliyefunuliwa na Mungu. Haleluya. Ninawaomba hivi, wakina mama kwa mahali hapa, mtoe hizi nani hizi juu, hizi za buibui hizi hapa. Ni ufunuo na waambie hamwezi kuelewa kwa kuwa macho tumepewa tofauti. Naomba hizi buibui mzitoe kuanzia leo, na ukiona ona uzi wa buibui kama ni adui yako. Nataka niwaambie vizuri, mimi ni mtume, nasema hivi, ukiona uzi wa buibui kwenye nyumba yako toa haraka sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Toa haraka sana. Yaani hapa naona kero, nataka labda nikufunulie kidogo. Hii wanaoelewa wanaelewa wanachosema, kwa sababu mimi ninajua kuliko wao wanavyojua, kwa sababu ninaye Yesu ambaye ananionyesha zaidi. Hii ni silaha anayoitumia adui kuchukua mtandao wa mahali aliko kukufikia wewe, kukusikiliza na kukuona. Kwa hiyo nilipofika hapa nikawa natafuta, kuna kitu nikawa nakiona. Ni kitu gani kinacholeta network ya kuniona na kujua ninachotaka kukifanya? Taarifa nikazisikia kwenye hizi uzi wa buibui. Unaelewa nini mpaka hapa? Na kufunulia usiyoyajua. Haleluya. Sasa nataka vinyosha mkono juu namna hii mahali hapa. Sema naharibu. Naharibu mitandao kwenye madhabahu hii iliyoungamanishwa na nguvu za kuzimu huko baharini, huko milimani, na haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakata mitandao, nakata mitandao, nakata mitandao walioiungamanisha kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana aliye hai. Ibada hii tunahitaji fedha na mimi nimekuja nazo. Haleluya. Najua ni sikukuu, siwezi kuja mikono mitupu. Kwanza mke wangu alinifundisha kabla sijaanza. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hii ibada ni ya tofauti. Nina muda kidogo, naomba na wewe uwe na kazi ya kufanya. Kazi ya mtume nashirikiana na mtu unayefanya naye, ili upate kutoka lazima nikwambie fanya hivi upate kutoka. Unakaa tu hivi utabaki jinsi ulivyo. Maana kuna watu wako hapa, nasema inua mikono wainue. Hebu inua mikono namna hii, inua mikono namna hii, zungusha namna hii, zungusha namna hii, zungusha mkono namna hii, upande huu, upande huu, upande huu. Sema na vuruga, na vuruga mipango yote ya nguvu za giza, vizuizi vyote vya nguvu za giza kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni ibada ya tofauti. Nimekanyaga hapa nafikiria nifanye nini? Naona kuna watu wamefungwa, nahitaji watoke. Kuna mama mmoja sasa ndio utasema mimi hapa sio mwenyeji, sijawahi kukanyaga hata hapa. Kwanza mchungaji, ninakushukuru sana pamoja na kamati yenu na ninyi kwaya kunikubalia kuja hapa. Hivi nilikuwa nasema hivi, Wanaweza wakatembea na Yesu muda mrefu, lakini wakashangaa tu, wanafika mwisho ndio wanagundua kwamba huyu alikuwa ni Yesu. Mimi ni Mmoravian, natumika huku na huku, hapa sijawahi kuingia hata siku moja, sijawahi kuingia hata siku moja. Kwa mlango wa mimi kuingia hapa ni yule mchungaji, bila shaka angekataa, angekubali, ndio hivi nimeingia. Haleluya! Kuna mama mmoja yuko hapa, alifanya kazi pamoja na kaka yake. Sio mwenyeji mimi hapa. Hiyo kazi ilikuwa kama ni biashara, na hiyo biashara alipofanya na mama yake, nimejaribu kujizuia nisiseme. Siku ya leo ni siku ya kukutoa. Hiyo kazi uliyofanya na kaka yako imekuletea majuto, maana hakujafanikisha. Ni Mungu ananisemesha, haujafanikisha, lakini imebaki kuwa kama ugomvi wewe na kaka yako, yaani hamuelewani. Na hiyo biashara ilikuwa inahusu ni maharage. Sasa ndio ujue mimi si mwenyeji wa hapa, yaani kama ni biashara, kama mmelima, mimi sielewi, ila nimeona watu wakishindana na kaka yake, yaani mtu analia dada yake, ila yuko hapa, sijui ni biashara gani, imebaki kuwa hasara, imebaki kuwa deni. Haleluya! Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Mimi sijui ni nani, mimi sikuwepo huko. Yuko mama yuko hapa, alifanya pamoja na kaka yake. Haleluya! Nataka nikuombee hapo hapo uliposimama, nikuombee. Mimi sijui ni nani, mimi sielewi ni nani. Kuna mashindano kati ya kaka yako. Sasa kwa kuwa watu wanalindaga heshima zingine hata ambazo sio heshima, anaweza kafa na tai. Unajua kuna watu wanajua kulinda heshima, eh? Kuna watu wanajua kulinda heshima, anaweza kafa na tai. Lakini nikitoka hapo usinifuate. Kuna watu tulienda juzi, nilikuwa nimeweka mkutano nyumbani nilipozaliwa, alikuwa mchungaji wa kanisa la Moravian Shigamba, akasema rusha, weka kipindi kingine. Mungu akaniambia usipende sasa hivi kuna miujiza nimepanga haitatendeka. Nilipoenda ndio nakufundisha hivi. Nilipoenda akasema sisi hapa hatuna nafasi. Mchungaji wa kanisa la Shigamba sifichi, mpaka mwenyekiti wa wilaya anajua kwamba akakataa. Nikasema sasa kwa kukataa kwako nataka Yesu ajitukuze. Haleluya. Kuna mtu alikuwa aseme miaka mingi, wa umri mkubwa tu kama wewe hapa. Mungu akamfungua akaanza kusema. Mungu akasema nilikutuma kwa huyu hapo tukiwa na timu yako hii hapa. Alikuwa hasemi, hazungumzi, bubu. Akaanza kusema, lakini nikasema habari hizi naomba zibaki hapa hapa. Lakini hazikubaki pale. Tunafika huku tukakuta kila mtu anasema. Watu wamesema kuna mmoja alikuwa kichaa, lakini kichaa hadi aliachana na mke wake akawa alikuwa kichaa. Haleluya. Alivyokuwa kichaa, tukafika pale, kumbe ndicho tulichoendea. Kichaa kikaondoka, akawa mzima. Tukawa tumemuweka vizuri, tumemuogesha vizuri, tukamnunulia na simu, akawa anaweza kutumia na simu. Tukafunganisha ndoa, mke wake alikuwa amekimbia ameenda mbali, akarudishwa kwamba watumishi wa Mungu wako hapa. Tukawa tumeiombea ile ndoa, tukaibariki, wakashikamana, wanaishi mpaka leo. Alikuwa kichaa. Nataka nikwambie hivi, ukinifuata baadaye nitakwambia mambo mengine, sitakuombea jambo hili, lakini nataka inua mkono wako nikuombee namna hii popote ulipo. Najua kuna watu, inua tu, inueni wakina mama wote, inueni wakina mama mikono niombe. Baba, kuna mtu anahitaji kuvuka, naomba mvushe. Kuna magumu yameingia kiana kwamba hata familia zao haziendi. Mungu, naomba mvushe tu, mvushe mama huyu, mvushe mama huyu, mvushe katika pito lake. Madeni yamemfunga, wamemfungamanisha na nguvu za giza. Mvushe Mungu na kuomba katika jina la Yesu. Wengine ni mafarakano, ndoa hazijakaa sawa, lakini wakina mama, naomba Baba, ndio walio na nguvu za kulinda nyumba, ndio walio na nguvu za kulea ndoa za watoto wao waliotoka kwenye vitovu vyao. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, mvushe mama huyu ambaye hata familia yake haijatulia kwa sababu e Bwana ya kugongana gongana. Yesu mvushe kwa jina la Yesu, amen. Yuko mtu anavuka na mwana. Tuna dakika chache. Haleluya. Dakika chache nikaona nikupe ushuhuda huo, kwa sababu ungesema labda mimi ni mwenyeji hapa. Hapana, nataka nikuombee, nikuvushe kidogo. Haleluya.
Lakini tunaendelea, unaendelea kuandika kile unachotaka kitokee. Unachoandika kiwaga na bei yake. Babu, usiandike tu kiwe kinakuwa na bei yake, kwamba baada ya hiki nini kitokee, baada ya hiki nini kitokee, na baada ya kutokea utafanya nini kwa Mungu. Maana kuna watu wanaomba kwa Mungu ila hawana kazi walizofanya. Yaani hakuna anachosema kwa Mungu, nitafanya hivi, nitapata hiki, alafu hana kitu. Mwingine anaomba, anadai, anasimamia neno la kusema ombeni lolote. No, no. Nami nikikaa ndani yenu, nami mkikaa ndani yangu, ombeni lolote nitawapa. Haleluya. Sio hujafanya kazi yoyote kwa Mungu ila unadai. Kuna kazi umeambiwa uifanye ili upate kudai haki yako. Anaposema eleza mambo yako yote ili upewe haki. Haki ni kwamba inatokana na kile ulichokifanya. Kuna watu wanadai tu vitu lakini hawana kitu walichofanya. Haleluya. Umefanya nini kwa Mungu unadai kitu? Unafanya nini? Umefanya nini? Haleluya. Haleluya. Hilo nilikuwa nasema, tunataka nikwambie hivi. Yesu alipokuwa anapita alikuwa anawaambia, hata Elisha alimwambia yule Hamani na alimwambia yule jemedari, akamwambia nenda ukajioshe. Yaani unakuwa na kazi ya kupewa kufanya. Haleluya. Nenda ukajioshe mara saba. Alipoenda asingeenda. Kwa hiyo nakwambia hapa tuna kazi ya kufanya mimi na wewe. Haleluya. Nikikwambia fanya kazi, fanya. Nataka nikuoneshe mambo machache sana ambayo unaweza ukatumia damu ya Yesu kuyaondoa. Sio fedha, sio mali, sio heshima, sio vyeo, sio kwa namna yoyote. Zaidi ya yote inahitaji unyenyekevu sana kwa Mungu. Katika kazi zote ninazozifanya hakuna hata moja ambalo mimi ninaweza nikajitwalia utukufu wala kusema mimi nimefanya, isipokuwa ni yule aliyenipa ndiye anayefanya, isipokuwa ni yule aliyekupa ndiye anayefanya, ndiye anayestahili kupewa utukufu, ndiye anayestahili kuheshimiwa, aliyewapa wakina mama, aliyewapa wakina baba kuimba na wamama, ndiye anayestahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Ninyi wapiga vyombo aliyewapa neema hii neema ni kwa ajili ya kuwavusha watu wengine. Usiwe na kiburi, wala usijiinue, wala usijisifu, wala usije ukajikwaa. Neema uliyopewa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, ni kwa ajili yako wewe na watu wanaokuzunguka, ni kwa ajili ya kuwafungua watu wengine. Haleluya, haleluya. Kwa hii neema aliyonipa Mungu, nataka tuvuke tukiwa pamoja. Nataka uvuke mahali hapo ulipo. Nataka nikuoneshe baadhi ya vizuizi kwa dakika chache, alafu sisha tutaomba. Endelea. Utaandika kitu. Kuna kitu Mungu ananisemesha. Unajua mimi waga sio mbishi. Mimi naogopa sana Mungu. Kuna watu hapa hawatakuja hapa. Wangapi watakuja baadaye? Leo tuna ibada ya tofauti jioni. Watakao kuja hapa hamtakuja. Leo ni siku ya Bwana. Ninyi watu kunyenyekea kwa Mungu. Wanaposema mtu anayezungumza na Mungu amefuata masharti. Akiwa ng'ambo anaona watu walioko ng'ambo, huyo aliyejinyenyekeza. Akiwa ng'ambo anaona watu ng'ambo wanaojuta, anaona ng'ambo watu wanaoomba, anaona ng'ambo watu waliobeba nguvu za Mungu, anaona ng'ambo waliobeba kusudi la shetani. Aliyenyenyekea na masharti yote, anawaona maadui zake wanapokuja, anaona watu waliobeba hila wanapokuja. Aliyejinyenyekeza na kufuata masharti ya Mungu.
Ndio maana watu wa Israeli wanashangaa sana maisha tunayoishi, maisha ya ufukara, kwa sababu hatutii sauti ya Mungu. Hatutii sauti ya Mungu. Wangapi watakuja upande huu? Nataka wanaokuja, kuna kitu nataka kifanyike huku. Nimeona watu wawili watakao kuja upande huu. Hata ninyi wageni wetu mnaruhusiwa kuja, mnaruhusiwa kuja. Watakao kuja upande huu, naomba wape bahasha wale watu. Iko ni moja tu, awape bahasha. Hizo bahasha kwanza naomba zilete hapa, zilete hapa na ziunganisha hapa. Watakao kuja upande huu, upande huu, watakao kuja. Unaenda wapi siku ya Bwana? Hivi hivi watu wa Mungu, mnamheshimu Mungu au mnaheshimu kazi, mnaheshimu vyeo, mnaheshimu watoto, mnaheshimu mali, mnaheshimu uzima mlio nao? Uzima huu niliwahi kufa nikaondoka mimi, sio maigizo. Jioni napiga simu nyumbani, walete picha hapa, niliondoka duniani. Ninyi mnacheza na dunia. Ninapokufa nilikuwa na magari matano, magari ya kwangu, sio ya kuomba, ya kwangu. Lete bahasha za kutosha. Haleluya. Nataka nikwambie, mnaocheza na uzima, mnachezea uzima mliopewa. Nilikufa, niliondoka. Nilikuwa mzee wa kanisa, mama mchungaji. Nilikufa mimi, niliondoka duniani. Nilipoondoka duniani, watakaofungua kwenye Mtume Asfat TV mtaona picha ya magari ambayo nilikuwemo kwenye hilo gari ninapoondoka. Haleluya. Ni siku kuu, lazima upone. Unapoimba, imba kwa kumaanisha. Acha kumwimbia mchungaji, acha kumwimbia mwalimu, acha kumwimbia katibu, acha kuimba mtu akuone. Imba Yesu akuone, imba Mungu akuone. Kuja kanisani Mungu akuone, sio mchungaji. Kuja kanisani Yesu akutambue, Yesu akuone unayehubiri, unayeomba Mungu akuone. Hata wasipokuona, nimejificha kwenye kona, naiombea Mbalizi, naiombea Mbeya. Watu wasiponiona, Mungu ananiona. Nawavusha hospitalini, nawavusha wanafunzi, nawavusha madaktari, nawavusha walimu. Hata asiponiona mwanadamu, nimejificha huko, ni mimi na Yesu. Nataka nikwambie, fanya mzaha, wakati umekwisha. Acha vitu vya dunia visikupotezee wakati. Haleluya. Kuna watu wamefungwa, alafu huyo huyo anasema nimeomba sana mtumishi. Mimi namuuliza unaombaje? Unaombaje? Unafanya ibada? Unatoa sadaka? Unatii wachungaji? Umewahi mara ngapi kwa mchungaji akabandika mkono juu yako? Mara ngapi? Unafikiri hivi kubarikiwa ni jambo rahisi tu? Na watu sana sana wanakimbilia kubarikiwa, hawataki vitu vingine. Kwamba mimi nasema Mungu, naomba huduma yangu istawi, watu wanielewe. Lakini mwingine anasema naomba unipe magari na nyumba. Nataka katika kumjua Mungu, magari yamo, nyumba zimo, elimu imo, vitu vyote vipo. Ukimjua nani? Mungu, mjue na kufuata maagizo yake. Haleluya, haleluya. Sijajua kuna nani naongea naye. Kuna mtu hajawahi hata kwenda kwa mama yake, mama naomba unibariki, hajawahi. Kuna mtu hajawahi kwenda kwa baba yake mzazi, baba yake yupo. Wengine baba zetu walitangulia, lakini bado tunatafuta baba kwa nguvu. Mwingine tu lazima yupo ambaye anasema huyu ni mwanangu. Umewahi piga magoti mara ngapi? Unataka upate neema na kibali. Aliyebarikiwa haguswagi na mtu. Aliyebarikiwa atakiingia hapa akifanya vurugu hapa, unamkuta kesho yuko nje. Kwa nini? Amebarikiwa alikotoka. Haleluya. Mtu aliyebarikiwa usifanye naye mchezo. Hebu tafuta baraka za Mungu. Mchungaji anaposema mrudi jioni, hizo ni baraka. Wewe nyenyekea na kutii. Tumesikia sauti ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nitakapopata neema wakati mwingine nitawafundisha semina hapa ya siku 7 bure. Mchungaji, hata msipokuwa na chochote, bure nitawafundisha. Nitawafundisha bure. Madamu mtu mmoja avuke eneo alipokwama, kumvusha mtu mmoja tu, nalipa gharama mwenyewe. Wanaelewa timu yangu, niko tayari kugharamia hata milioni 2, milioni ngapi, lakini kupeleka injili, nimepeleka injili nchi za nje kwa gharama zangu.
Ndani ya nchi, mikoa tofauti, kwa gharama zangu. Kila mwezi lazima nipeleke injili. Haleluya. Kwa hiyo usitafutage cha kunipa mimi sana, usihangaike. Nilishapewa na Yesu aliye hai. Nilishapewa na Mungu. Haleluya. Aya, narudia. Wangapi watakuja upande huu? Mtiini Mungu aliye hai, aliyewaumba. Maisha yako yako hapa. Nikikamata hivi, nikifinyanga hivi, umetenda. Haleluya. Usije ukafungiwa baraka zako. Haleluya. Mungu awabariki. Mia 9 mstari wa 20. Nataka ujue nguvu ya damu. Ninapotaka kukupeleka mahali kwa kuona, nimefungwa hapa, nimefungwa hapa, nimefungwa hapa, uelewe. Waebrania 7:22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Ebrania 9, rudi pale 9. Ebrania 9 mstari ule wa 20. Sikia anasema hivi, nataka uione hiyo nguvu. Ninaposema itumie, usije ukawa unabaki njiani. Akisema hii ni damu ya agano mliloamuliwa na Mungu, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vilivyo hivyo. Na katika Torati, katika vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la mauti. Hakuna agano pasipo damu. Haleluya, haleluya. Katika hapo nataka niseme mambo kidogo kidogo kidogo. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa mikosi, sio waganga. Haleluya. Nazungumza na watu wa Kristo wako wachache ambao wamekanyaga mguu pande na mguu pande, yaani wanatumia vitu vya kote kote. Shetani anatenda jeuri ya watu namna hii. Haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, hii leo ni siku ambayo kama ni wewe ni maamuzi ya kwamba mimi Mungu hapana, nimesikia neno. Nilikuwa ninatumia uganga, nilikuwa ninatumia na vitu vingine na ushauri mwingine pia. Saa nyingine niko kanisani, kuna mambo sielewi, lakini kwa nguvu ya damu ambayo ikiingilia kati mahali ulipo inakuvusha na kukutoa. Hakuna kinachoweza kukuondolea vitu ambavyo havionekani kwa mwili na nyama, isipokuwa ni nguvu ya damu ya Yesu. Na ninataka nikwambie hivi, agano lolote au patano lolote ambalo linaitwa agano, ni kwamba patano lolote ni wewe ufanye kitu na huyu unayepatana naye naye afanye kitu, ili kusababisha jambo moja lipate kusimama, na wote mna kazi ya kufanya, upande wa kwanza na upande wa pili. Haleluya. Kwa ukienda kwa mganga kuna jambo yule anafanya na unafanya, usipotekeleza umevunja. Yesu wetu ndivyo alivyo. Kuna jambo amekwambia ufanye, usipofanya umekosea, hafanyi la kwako, na wa kwanza kulifanya ni wewe, kwa sababu wewe, yeye ndiye aliyekufa, ndiye aliyetoa, aliyejitoa. Wa kwanza kufanya ni wewe, yeye ndipo anafuata. Haleluya, haleluya. Nataka nikuoneshe vizuizi ambavyo damu ya Yesu inaweza ikaondoa. Kuna watu hapa nakwambia wameapiwa viapo vibaya. Pengine baba mchungaji, mchungaji wangu hapa asifaulu, asife, na akifaulu kumaliza masomo asipate hata kitu. Yaani kuna watu wanaimba tu, ile wewe huwezi kuelewa. Na wewe unasoma, kuna watu wanaapa kwa ajili yako. Na wewe unaishi na kazi yako, unaishi vizuri na ndoa yako, kuna watu wanaapa viapo kwamba huyu ndoa yake ivurugike, ndoa yake ivurugike, ndoa yake ife, watoto wake wasipate kazi. Nataka nikwambie hivi, hebu sema kila kiapo. Sijasikia. Kila kiapo, kila kiapo walichoapa maishani mwangu, waliponiapia maneno mabaya, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliponiapia magonjwa, ninafuta maneno yote waliotamka kwa ajili yangu kwa damu ya Yesu. Kila maneno Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli, huyu hujaelewa bado. Naona kuna watu wanaona kama vifungo ni vya kwao. Hivyo vifungo sio vya kwao. Haleluya. Haleluya. Ezekieli 21 mstari wa 21. Alafu kisha tutafunga tuombe. Ezekieli 21. Nataka uvione vizuizi vinavyotengenezwa. Haleluya. Ezekieli 21 mstari wa 21 anasema hivi: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Wewe sasa kwa hapa naomba uionage njia panda yako kuingia kanisani pale. Haleluya. Ile pale naomba uionage, ndio hiyo nasema. Au ile ya kuingilia mji wa Mbalizi, ya kuingilia mji wa Mbeya, njia panda. Naomba uione vizuri. Alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi alizoshika za uganga, akayatazama maini, yani sadaka aliyochinja chochote akashika na maini. Haleluya! Ili akuangamize. Hebu sikia, anatoa na sadaka. Unapoambia chukua sadaka, una sita sita. Mimi nachukua mbili, nachukua tatu, nachukua nne, watoto wangu wa kike, watoto wangu wa kiume, wazazi wangu, dada zangu, kaka zangu, ukoo wangu, wataka wasitaka huko waliko, mimi najua agano ninalolifanya na waingiza wote kwenye madhabahu. Mungu ashughulike nao. Wewe nakwambia kuchukua bahasha. Kwa hiyo nafikiri ni madhabahu hii tunataka ifunguliwe jioni ya leo. Na leo hii saa hii tunakwenda kufuta maneno yote. Anasema hivi, katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, ona ya hapa Galilaya. Haleluya. Kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa chake katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili alilolifanya pale litakuwa kwao, yani ninyi sasa, kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao aliyofanya njia panda. Yani elewa, anasema kiapo anachoapa kwa kuwa ameshika na sadaka, akiapia magonjwa yanakuwa, akiapia laana inakuwa. Asiposimama mtu na damu ya Yesu, akikwambia umaskini unakuwa, akikwambia kufeli baba unakuwa, kwa sababu tu ana sadaka, anapiga kelele, ana jambo la kufanya na yuko makini. Na Biblia inasema alienda usiku, hawawezi wakaja hapa mchana, lakini sisi mchana huu sema tunafuta, tunafuta, tunafuta. Tamka neno kwa kinywa chako mwenyewe, sema tunafuta. Hivi unanielewa wewe? Hujanielewa? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 15:21, anasema nitawakomboa na kila neno baya na katikati ya mikono ya watu wabaya. Maisha yako yanaweza kawa kwenye mikono ya mtu usipokuwa na maarifa ya kuitumia damu ya Yesu. Watoto wako wanalimotiwa na mtu, wanasoma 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 wanasoma, kazi hawana, wamekaa na vyeti tu nyumbani. Nini? Yako mikononi mwa mtu analimoti. Sasa anakwambia sema maneno, nimekwambia kazi hii inakuhusu wewe. Mimi nasimama tu kukuapisha, kufuta maneno walio hapa. Unafikiri kama kuna mtu amesimama pale, ameapa, ameapa, amemwaga vitu vyake pale, usipokuwa na damu ya Yesu, kuna mtu amepona hapa? Usipotumia, si wote. Hebu beba ghadhabu ndani yako. Anaposema ya kwamba hivi nitakukomboa na kila neno baya, ina maana kuna maneno mabaya ambayo unaweza ukafungwa nayo. Kwa nini akukomboe nayo wakati maneno tu ni maneno? Maneno ndiyo yaliyo na kitu chochote. Mungu alisema iwe anga likawa anga, maneno. Akasema iwe ardhi ikawa ardhi, maneno. Iwe bahari ikawa bahari, maneno. Iwe milima iwe milima, maneno. Nikisema pepo toka, linatoka. Kwa nini? Maneno. Paza sauti, usinyamaze, tuna kazi ya kufanya. Umefungwa, unajifungua mwenyewe kwa kinywa chako. Jioni ni kubomoa madhabahu. Haleluya. Anasema jambo hilo litakuwa sawasawa na kile kiapo alichowaapia. Yaani maisha yao yatakuwa sawasawa na jinsi yule mganga alivyoenda, anatumia uchawi na ushirikina. Maana ana sadaka. Inasema alishika maini na fimbo zile, amechomeka maini juu, yani sadaka. Baada ya kumaliza, Biblia inasema jambo lile litakuwa kwao kama alivyoapa, sawasawa na maneno aliyotamka. Kama alisema magonjwa yanakuwa magonjwa, umaskini unakuwa Maskini, ukame, ukame, njaa, njaa, kukataliwa, kukataliwa. Hebu naomba usimame. Tunaenda ni kuomba, kila mmoja anafuta maneno kwa kinywa chake. Mama, uwe mtu wa kusikia ndoa yako, uwe mtu wa kusikia mume wako, uwe mtu wa kusikia familia yako. Mahali pengine ni kiburi tu kanatawanya ndoa, wala hakuna kitu kingine. Na magonjwa mengine ni kwa sababu tu ya wewe kuwa na hasira hasira. Hizo ni watu wanaotamkia mji huu wawe na hasira, wagombanage tu. Ndio kazi niliyopewa na Mungu. Haleluya. Wewe shika panapokuuma na kwenda kuomba kwa ajili yako. Funika macho. Wengine wanasema funika macho, hafuniki. Wengine wanasema omba hivi, haombi, lakini anasikia. Haleluya. Shika panapouma. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umetenda kwa wengi kila unaponituma, nami ni kwa jina lako tu, sina kitu cha kuwapa watu hao, kama wakina Petro na Yohana ambavyo hawakuwa na pesa mikononi. Mungu uliye hai, umenipa jina lenye kuponya. Kwa jina la Yesu, ugonjwa huo kwenye tumbo toka kwa jina la Yesu. Pepo la uharibifu kwa huyu mama, kwa huyu baba, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayevuruga hiyo ndoa, na apisha sasa. Wewe unayeleta kipanda uso kwa huyo mama, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo toka, pepo la uharibifu anguka katika ulimwengu wao, na vuruga kila ufalme na nguvu za giza, toka, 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 nguvu za kuzimu toka. Mwachie huyo mama, mapepo na majini mliokamata maisha yake, toka, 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 toka. Achia hiyo shingo, nguvu za giza na kuunguza sasa, na kuunguza sasa kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, moto. Katika ulimwengu wao na vunja nguvu za giza, uchawi na uganga, mapembe na nguvu za kuzimu, toka, toka, toka. Ewe nguvu za giza, ugonjwa uliotumwa kuharibu ya afya haya kwenye tumbo, ondoka kwenye hicho kitovu na kuteketeza, kwenye hiyo miguu na kuteketeza. Nguvu za kuzimu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia hiyo afya, achia hiyo afya. Wewe ugonjwa na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kunifungua, kwa kunifungua, kwa kunifungua vifungo vilivyokuwa vimenifunga, vifungo vya uovu, kwa damu yako. Amen. Mshangilie Yesu aliye hai. Amini kwamba ndoa yako imefunguliwa. Uwe ni mtu mwenye kusikiliza mume wako. Kuna watu wengine wanatafuta dawa ya ndoa huku nyumbani kwao wanalala na suruali, mume na suruali, na suruali, mume na suruali, alafu unataka ndoa itibiwe. Geuka kuanzia leo. Naongea na watu hapa, unatafuta wachungaji waje kusuluhisha. Wewe ni mwanamke, huyo ni mume wako, huyu ni baba, huyu ni mama. Halo, mmenielewa? Haleluya. Natengeneza na ndoa nazo natengeneza. Na urudi kukaa ulipokuwa. Mpigie Bwana makofi. Nafikiri tumefika mwisho ila bahasha zile.